Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na huu ujumbe wa Amina Rikesh ya mke wa ALIKIBA.
Yep.
Huu ujumbe bwana, sasa hivi unaonekana kusambaa sana, japokuwa ni kidogo si wa jana wala juzi.
Yep.
Ya nadhani ni kipindi kile ambapo sasa ameenda kufungua ile kesi ile ya kutaka ALIKIBA ampatie nini?
Mm.
Ampatie talaka, au sio?
Taraka yake. Sawa.
Kwa aliweza kuandika huu ujumbe, japokuwa watu walichukulia kwamba labda tu anaandika motivation kwa wanawake wengine, kumbe bwana ulikuwa ni ujumbe wake, kwa sababu sasa hivi watu wamekaa sasa wakaanza kutafakari ujumbe ulikuwa unamaanisha nini.
Sawa. Kwa sababu tulikuwa tujui. Baada ya kuona kumbe kuna kesi nzito.
Baada ya kuona kumbe kuna kesi nzito, basi wakaja wakagundua kumbe hii kesi bwana, huu ujumbe ulikuwa unamaanisha hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, au sio?
Sawa.
Ujumbe huu unasema hivi: heshima yako lazima iwe kubwa kuliko hisia zako. Heshima yako lazima iwe kubwa kuliko hisia zako kwa mtu.
Heshima yako kuliko nahisi hata Zari pia ashawahi kuongea hicho kitu kwamba yeye katika maisha alivunja mahusiano kwa sababu ya heshima.
Alivunja mahusiano, hata Kajala pia.
Hata Kajala pia, yani manake usiweke mapenzi mbele ukaja ukajikuta unapoteza thamani yako, heshima yako, ile kuheshimiwa, kuonekana wewe ni yani wewe utu wako uvuliwe utu, alafu eti kwa sababu tu unampenda mtu fulani, unang'ang'ania mtu fulani ambaye unaona anakufanyia vitu vibaya, alafu bado tunang'ang'ania, thamani yako inashuka.
Mpenda mtu. Anasema heshima yako lazima iwe kubwa kuliko hisia zako, la sivyo utajuta, utajikuta heshima yako inashushwa chini, kisa tu unampenda mtu. Lazima ufanye maamuzi kulingana na vile mtu anakutendea, ila si kulingana na eti unampenda. Lazima uweke viwango, lazima uweke viwango vya juu vya heshima yako katika mahusiano yako.
Sawa, iwe juu.
Maanake heshima ndo ibaki kuwa
Na sio
kileleni.
mapenzi yanakuwa juu kuliko heshima yako. Sawa?
Anasema kwamba na lazima ujue kwamba pale watu wanapokulazimisha kuchagua kati ya utu wako na wenyewe, basi wajue kwamba wataluzi wao.
Okay.
Kwamba pale watu ambapo wanajaribu labda kutaka kulinganisha kati ya utu wako, yani thamani ya utu wako na wao, basi mara zote wakose wao, ila utu wako
Thamani yako baki juu. Sawa?
ubaki juu. Na anasema kwamba na uweze kuadjust maisha yako au kumove on na maisha yako pasipo uwepo wao, kuliko kuvumilia kuwa nao alafu heshima yako ikashuka.
Shuka. Sawa? Kwa manake ye
Kwamba ni bora uendelee na maisha yako yawe thamani yenye heshima
okay. Ukabaki na heshima yako pale pale.
kuliko wao kuwa nao katika maisha, kuliko kuendelea kuwakumbatia wakati.
Kubaki nao wale watu, alafu thamani yako inazidi kushuka kila kukicha. Kwa hiyo ni bora
Kwa maana yake ujumbe kumbe ulikuwa ni wa ALIKIBA kabisa.
Yeah, kwa maana yake yeye anasema kwamba amechagua kumove ili heshima yake ibaki pale pale.
Heshima yake baki.
Zari anasema kwamba kipindi anachana na Ivan alichagua utu wake, heshima yake ibaki pale pale, lakini sio kuendelea kudharaulika. Kwa sababu baada ya kutoka anakuambia marafiki wengi, simu zilikuwa ni nyingi, wakimwambia kwamba yaani unamwacha mwanaume anataji, nimetafuta pesa wote, amekuwa na pesa sasa hivi, amekuwa tajiri, afu unamwacha hivi, kwa una akili wewe? Akamwambia mimi na akili sana, kwa sababu mimi nimechagua utu na sio mali. Naweza nikang'ania
Lakini Zari lakini hapo kidogo nakataa.
Kwa nani? Kwa Zari?
Zari alitafuta mali na Diamond.
Ivan hiyo ilikuwa ya kwa Ivan.
Kumbe Ivan sawa.
Ya kwa Ivan anasema kwamba aliamua kuachana naye kwa sababu licha kwa watu walimpigia simu namwambia kwamba oh, angalia sasa, yani mtu umetafuta pesa umefika mpaka sehemu fulani afu unakuja unaachana naye. Akamwambia kwamba mimi nimechagua utu kwa sababu nitakiwa nisaminike kuliko hizo mali ambazo unanisema. Unaweza ukang'ang'ania mali ukaanza kunyanyaswa kwa sababu eti kuna mali pale nisitoke.
Kweli.
Angalia utu wako kwa sababu sometimes labda mwanaume kwa sababu unajua kwamba huyu hapa hana pa kwenda, anaanza kuonyesha vitendo ambavyo vinakuumiza. Yaani vinakushia thamani. Anakuja na wanawake kwenye jamii, unakuwa unaonekana ni mwanamke mume wake anamfanyia hiki na hiki, lakini bado shang'ang'ania tu. Kwa maana yake thamani yako inaonekana, hata akili yako haiko vizuri. Kwa hiyo mtu anaamua kuchagua, mimi acha niende upande huu na si kung'ang'ania kwa huyu mtu eti kisa yuko hivi na hivi. Watu hayo.
Huyu hapa anasema kwamba leo ndo nimetambua umuhimu wa kusoma English medium jamani. Aliyeelewa please anitafasirie. Huyu hapa akaja akamwambia katika mahusiano usikubali kuvunjiwa heshima yako na taadhima yako.
Na usikubali mtu kutumia upendo wako kwake kama njia ya kukunyanyasa na kukuvunjia heshima. Ni bora uandae mazingira ya kuishi bila yeye kuliko kukubali nidhamu yako kushuka, ukosefu wa heshima, kunyanyapana kuendelea. Anasema siku zote katika mahusiano yako weka vigezo vya juu kiasi kuwa mtu ashindwe kukuvunjia heshima yako katika mahusiano yenu. Siku zote ukipenda penda na akili. Anasema hiyo ndo maana yake. Lakini huyu hapa ameelezea ujumbe, hajatoa tafasiri ya ujumbe.
Ameelezea, lakini ameelezea ameeleweka.
Inaonekana huyu pia ni mwanamke ambaye amependa sana ujumbe. Ndio maana anajaribu naye kuchimba za ndani kabisa kwa kina.
Kabisa. Ameelezea kitu ambacho amekielewa, akabidi sasa baada ya kuanza kutafasiri neno moja moja, bora tuandike in general mtu aweze kuelewa alikuwa anamaanisha nini mke ya ALIKIBA.
Sasa kwamba hii ndo raha ya kuoa msomi, mkishindwana tu utasikia baby this can't work. Hapo angekuwa Aisha utasikia niue sasa, niue.
Kwa wanawake ambao wamesoma ni short and clear.
Kama baby no.
Hii sidhani kama ina manufaa tena kwangu.
No.
Acha tuishie hapa tu.
Siwezi kuendelea na hii relationship.
Sawa sawa.
Ila masomo kweli hayanaga usumbufu eti.
Ujuaji mwingi sana. Na ndo msomi ndo wa mahakamani. Unajua kama mtu ambaye hajasoma kwanza anaogopa kwanza naanzaje kufungua shauri la.
Yeah, of course. Hata hawezi kwenda.
Yaani unajua watu kwa sababu mimi kuna rafiki yangu mmoja hivi nilikuwa namshauri mume wake alikuwa anamtreat vibaya sana, nikamwambia ni wa kike, nikamwambia nenda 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 ukamshtaki kwa sababu mmepambana wote mmefikia mpaka hapo, alafu mwanaume anakufukuza na una watoto wawili. Sasa inakuwaje hapo? Anasema sasa mimi naanzia wapi? Akasema ni unashinda kwenda kushtaki tu sasa itakuwaje sasa? Je, kama sina mpaka anaanza kuwaza je, hela za kufungulia kesi? Kwambia hiyo ni hela ndogo. Kwambia wewe kama unaogopa basi acha, lakini ungepata haki yako kule, kwa sababu mwanaume anakufukuza alafu na watoto wawili, alafu mmepambana maisha yote, unaishije sasa kwa mfano? Watu wengi ambao kidogo hawajasoma na kwa ni humble sana, wapole. Lakini hao wasomi kidogo kesi zinalindima mahakamani kama nini, kama moto.
Alafu ambao hawajaachana pia ambao hawajasoma kuachana pia ndoa zao aga ni ngumu kwa sababu anang'ang'ania eti.
Si ndo hapa niue tu, mimi stoki hapa. Niue na stoki, nifanye yote, lakini kizuri unajua kuna wale kama mtu anasema kwamba sasa kama anaenda anaacha hela ya mboga afanye tu. Kama ajisikia kufanya hivyo fanye tu. Mimi namwambia tu malazi tu, asije akapata maradhi, yani hicho tu ndo namsisitiza. Sasa hiyo haisaidie, haijengi hiyo. Tu mwambie.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.